Yabqi dama wa khalla damuhu yanhamilu ala umri arau madha wa qad wafani al-ajalu.
Labda magonjwa na vitendea kazi vingine, kama jinsi ambavyo pia
Ala mauti arau ghada qariban sawfa nartahilu.
za afya pale pote muhimu, lakini wapo ambao wanaviangalia ili viendelee kufanya kazi bora kila wakati.
Miongoni mwa ihsan ya Sayyiduna Isa alayhi salatu wassalam, aliimba mashairi khalla alqalbu yabkidama, moyo wangu
Kwa hiyo namna idara hii University of Science and Technology sehemu au kazi mbalimbali kwenye hospitali zetu, ndio kozi hii ambapo iliweza kuanzishwa na mpaka sasa hivi inaendelea.
umeanza unalia sana.
Mwaka 1880 Daktari Zeppel aligundua kutumia hewa tiba ya oksijeni kusaidia wagonjwa
Yabkidama, moyo unalia damu, yani majazi hayo. Wa khalla damu, moyo unalia damu kwa machungu, yanakusudia machungu, sawa.
Katika karne ya 20, vituo vingi duniani vilikuwa vikianza kutumia hewa ya oksijeni kwa matibabu ya wagonjwa wanaopata shida ya kupumua.
Wa khalla damu, na machozi yakaanza kupuputisha, yakaanza machozi yanhamilu, machozi ikawa sasa sawa,
Sasa kifaa hiki oxygen concentrator kinafanyaje kazi?
Nimetoka kuelezea kifaa kinaitwa oxygen kifaa kifaa gani na kinafanya kazi gani?
yanabubujika kuliko kawaida. Moyoni hapa pakawa pana lia damu. Ala umri, ni kwa sababu ya umri wangu, arau madha, naona yale yaliyopita, subhanallah, wakati wafani ala ajal, lakini pia hakika pameshafikia ajali ya kufa.
Kifaa hiki kifaa concentrated oxygen kwa ajili ya mgonjwa ambaye amepimwa na daktari kuwa kiwango cha oxygen.
Ala mauti, juu ya mauti yangu, arau ghada, naona kesho itakuwaje, kariban, imeshakaribia siku ya kufa.
Kwa hiyo high pressure kupumua vizuri kwa sababu ya ile hewa high pressure oxygen.
Saufa, basi muda mchache tu, naritahilu, tutahama.
Kwa hiyo hichi kifaa kinazalisha oxygen.
Mujmalul qawli anna hadhihi alqasida, mujmali wa neno hili kwamba hii kasida tuqra'u ghaliban, mara nyingi huwa inasomwa fi tahlili, wakati ule wa tahlili, sawa, baada an uhalila fulan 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 bidua lilmayiti, wakati ule mayiti uombewa dua huwa inasomwa.
Kifaa hiki ambayo adsorption ni kutoa direct kupita yale ambayo tayari yamezalishwa tayari, inafanya
Watadhkira almautu lilhadirin, na imekuwa ni lengo kubwa sana la kuwakumbusha watu waliohudhuria pale kwamba wako karibuni katika kufa.
lengo la kufanya ni kwamba muda wote anatakiwa.
Kama tunamfanyia dua lo mayiti, sasa nasi ambao tumo tunashuhudia hilo tunakufa siku za karibuni.
Kifaa hiki kinasaidia kupelekwa. Na kwa hapa pia tuna tatizo la kifaa
Walqari'ina, na hiyo ni tadhkira kwa wenye kusoma, wasamiina, na wasikiaji, watahdhirin an hubbi dunia, na watu kutahadharishwa kuhusiana na mapenzi ya dunia, lakini pia si kuipenda dunia yake pekee yake, la sio, wal mali, na mali sio, watarghibi fi taqwallah, na pia ni maraghibisho ya watu wawe ni wacha Mungu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa taati, na kumtii kwake, sawa.
kilikuwa kinatumika pia ilikuja haiwaki mota ilikuwa haiwaki kwa sababu inatumia mota katika kutengeneza oksijeni.
Limarawa ad-Dailami katika musnadi wake Al-Firdausi, katika yale aliyopokeleka na Imamu Dailami ndani ya musnadi wake Al-Firdausi, an Muadhi bin Jabal rahmatullahi alayhi wa radiyallahu ta'ala anhu qala dhikru al-anbiya'i min al-ibada, kuwakumbuka mitume ni katika miongoni mwa ibada.
Moto ilikuwa haiwaki. Katika tatizo tuligundua tatizo tatizo lingine ni kwamba kulikuwa na shida ya
Wa dhikru salihina kafara, na kuwakumbuka watu wema ni kafara la madhambi.
binadamu gani ambayo
Wa dhikru al-mauti sadaka, na kukumbuka kifo hiyo ni sadaka.
inafikia chini ya pale
Wa dhikru al-qabri yuqarribukum min aljanna, na kukumbuka kaburi jinsi lilivyo, kwamba mimi nawe tutakuja kuingia siku moja.
kifaa mbele
Haya yote yanakufanya sisi, yanatufanya sisi yuqarribukum min aljanna, yanakukaribisheni, yanakufanyeni nyinyi muwe wa karibu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
kupata oksijeni Kwa pia ilikuwa ina purity ndogo, na sababu tuligundua kwamba
Wamatali hiya alqasid, anasema basi na kinachofuata ni hiyo kasida allati tuqra'u fi tahlili ghaliban, ambayo mara nyingi inasomwa kwenye tahlili, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, watuku la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, sa'altu dara tukhbiruni anil ahbab bima fa'alu haya faqalat li aqama alqawm ayaman faqad rahalu faqultu wa ayna atlubuhum wa ayya manazili nazalu.
namna na kifaa hiki kinazo chache ambazo na hivyo vifaa vyote vinazalisha. Ili ipate oksijeni kwa hiyo kama tunavyoona hapa, yenyewe inatumia vitu vingi oksijeni inatoka kwenye surrounding, inapita kwenye mota, ikishapita kwenye mota inapita kwenye valve, inakuja kwenye hifadhi kazi yake ni kiasi nitrogen gas
Inshallah nafikiri tuje tutafsiri hii kasida yote, sawa? Kasida yote mpaka tamat, kasida yote kuanzia saaltu dara tukhbiruni
kwenye tunajua
Anil ahbabi ma faalu.
Hatua za kawaida